Uzoefu tulioupata serikalini, Wizara ya Katiba na Sheria, tunauendeleza ule ili kuendeleza serikali yetu. Tutalazimika tutimize wajibu wetu kama tulivyofanya awamu zilizopita zote, sio lazima ya saba, hata awamu za nyuma waliowahi tufanye hivyo hivyo, kwa sababu serikali ina continuity, serikali huwa inaendelea.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na uongozi wa Wizara ya Katiba na Sheria wakati ilipowasilisha taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa mwaka 2019-2020 na mpango kazi wa mwaka 2020-2021. Rais Dr. Shein amewasisitiza viongozi wa wizara hiyo kutorudi nyuma na badala yake waongeze kasi, kwani sekta ya sheria imeweza kupata mafanikio makubwa nchini.
Tusirudi nyuma, ndugu wafanyakazi wenzangu, kila wakati tunalenga kwenda mbele, we look forward for betterment. Leo sekta hii ya sheria na judiciary system iliyofika ni hatua kubwa sana. Kasema Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, wanaopata wengine duniani na sisi tunapata kwa viwango vyetu, hata maslahi tunapata kwa viwango vyetu. Sisi hatuko vibaya hivyo.
Rais Dr. Shein amesema kuwa awamu za uongozi katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimefuata sheria na katiba zilizopo. Aidha, ameeleza haja ya kuwafundisha wafanyakazi walio chini na kuwaelekeza ili waweze kuja kufanya kazi vizuri hapo baadaye.
Na muwafundishe walio chini yenu, muwashawishi wasome. Zanzibar sasa kuna kila somo linasomeshwa. Kwa hivyo hatuna sababu sisi tukasita. Sasa tusongeni mbele tupate maendeleo zaidi. Mnaweza mkafanya mpaka higher degree, PhD, DSc na kadhalika.
Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee amesema kuwa mikutano hiyo ya Bango Kitita imekuwa na msaada mkubwa katika wizara za serikali.
Katika ngazi za wizara sisi tuendelee nalo, sababu naamini linatupa fursa ya kujitathmini, linatupa fursa kila mmoja akaifahamu wizara kwa mwenzake, nini kinaendelea, kunafanyika nini. Kwa hiyo naamini hata leo watu wakiwa swapu huko ende huko, wala mtu apate shida, kwa sababu kila mmoja anajua.
Mapema, Waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria Khamis Juma Mwalimu ametoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa kuwaongoza vyema katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo wizara hiyo inajivunia kutekeleza kwa mafanikio makubwa.
Utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Katiba na Sheria umezingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo imezungumzia sekta ya sheria katika ibara ya 121 ya ilani ya CCM 2015-2020 na mipango mikuu ya kitaifa ikiwemo MKUZA na Dira ya Maendeleo ya Zanzibar, ambapo vyote kwa pamoja vinazingatia na kusisitiza suala la upatikanaji wa haki, kudumisha amani, utulivu na usalama wa maisha ya wananchi na mali zao.
Na uongozi wa wizara hiyo umempongeza Rais Dr. Shein kwa uongozi wake bora, ambapo pia wameeleza jinsi wanavyojivunia kutokana na kuwezeshwa, kwani sekta ya sheria haina tatizo la vifaa wala bajeti, huku wakimpongeza kwa kuiwacha Zanzibar ikiwa salama. Wakati huo huo, Rais Dr. Shein amekutana na uongozi wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto na kuusisitiza uongozi huo kuendeleza mashirikiano.
Kushirikiana na wenzio kazini, nashirikiana na watu, unasisitiza nidhamu, nasisitiza kushirikiana. Mkishirikiana hapaharibiki kitu. Ikiwa kila mtu na lake, mtapata matatizo. Mna waziri, mna katibu mkuu, wanaonesha njia na nyinyi mnashirikiana.
Waziri wa wizara hiyo Maudline Cyrus Castico ameeleza kuwa kuanzishwa kwa wizara hiyo ni kithibitisho cha namna anavyoumwa na maendeleo ya wananchi wake.
Ni kuthibitisha tosha kwa namna unavyoamua maendeleo ya wananchi wako na kutekeleza sera za kitaifa na kimataifa, kutaka mtu yeyote asiachwe nyuma katika kuleta na kufaidi fursa za maendeleo.
Aidha, uongozi huo umempongeza mke wa rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein kwa kuiunga mkono wizara hiyo sambamba na kuwa nao pamoja viongozi wake. Mimi ni Omar Ahmed Mcheju kutoka Ikulu Zanzibar.